Swadakta kabisa bwana, mambo vipi mtu wa Mungu, hali gani popote pale ulipo, na kusalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Asifiwe Yesu, taifa la Mungu popote pale mlipo. Sasa crew mzima ambayo iliweza kufika maeneo ya Kitale kule kutokea hapa Mavueni imeshaweza kufika yote salama. Hili ndilo basi la mwisho ambalo tulikuwa tunalingojea kutokea maeneo ya Kitale, na pia wameshaweza kufika maeneo haya ya Mavueni salama salmini kabisa, kama vile unavyowaona hapo hivyo kwenye hiyo video, kama vile unavyoweza kuwaona hapo kwenye video yako, au sio bwana? Sasa tunawashukuru sana watu wa Kitale, mliweza kufanikisha swala zima likaenda sambamba kabisa na mapenzi ya Mungu alivyopanga. Watu wakaponywa, watu wakafunguliwa, watu wakapata maisha yao mapya, watu wakaweza kufunguliwa kwa namna moja ama nyingine, watu wakaweza kubarikiwa, na imani hata wewe mtu wa Mungu popote pale ulipo uliweza kubarikiwa na uliweza kuchenchiwa japo kwa namna moja ama nyingine, au japo kwa kidogo. Lakini pia vile vile watu wa Mungu, jambo la kumshukuru Mungu kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio ambaye ameweza kutusimamia safari yetu kuanzia tunapotoka maeneo ya Mombasa mpaka kule Kitale, mpaka tukaweza kufanikisha crusade letu likaenda vizuri kabisa kwa hizo siku 5 ambazo Mwenyezi Mungu alitubariki, na pia tukaweza kurejea kabisa maeneo ya Mavueni, maeneo ya Mombasa, maeneo ya Kilifi, tukaweza kurejea salama salmini. Na pia ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila yeye Mwenyezi Mungu sisi hatuwezi, sisi hatuna ujanja wowote, ijapokuwa tu ni yeye ambaye anaweza kutusimamia kwenye safari zetu kila mahali tunapopita, tunapokanyaga, damu ya Yesu Kristo inatuzingira na inatutawala. Na kuombea Mungu mtumishi wa popote pale pia ulipo mtu wa Mungu, kama labda una situation yoyote ambayo unaipitia, usiogope. Mungu yupo, yupo Mungu mbinguni ambaye anaweza kusikia maombi yetu, kama alivyotuwezesha kumaliza shughuli yetu ya kule Kitale Crusade ikaenda kama vile ilivyoenda vizuri, na imani pia vile vile atashuka tena kwako kwenye maisha yako na kukufanikishia masuala yako ambayo yanakusumbua. Live from Mavueni, Kilifi County, kwa Pastor Ezekiel Odero. I'm out and God bless you. Take care mtu wa Mungu. Good night and God bless you. Shalom.